بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. قال رحمه الله: باب الاقتصاد في الطاعة. باب الاقتصاد في الطاعة. Leo biidhni albari tabaraka wa taala tunaanza na mlango mpya katika kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, na huu ni mlango wa 14. Babun, mlango al-iqtisadu fi at-ta'a au babu al-iqtisadi fi at-ta'a. Qala wal-iqtisadu huwa an yakuna al-insanu wasatan bayna al-ghuluwi wat-tafrit. Kwa hiyo al-iqtisad ni ukati na kati. Babu al-iqtisadi fi at-ta'a, mlango unaozungumzia ukati na kati katika taa. Mtu anatakiwa ama Muislamu anatakiwa awe wakati na kati katika taa na katika mambo yake yote kwa ujumla. Na taban mlango huu unakuja bilmunasaba kwa sababu mlango uliopita ilikuwa bayanu kathrati turuqil khair, ni kubainisha wingi wa njia za kheri. Kwa hiyo baada ya kuwa tumetambua njia nyingi za kheri, tunafundishwa kwamba katika kuziendea kheri hizo tuwe wakati na kati. Na maana ya kuwa kati na kati, usipitilize sana wala usipunguze sana. Kwamba katika sunna ni kufunga, basi wewe usiseme mimi kila siku bana, kila siku nitafunga, sababu kufunga ni ibada. Hapana, unatakiwa uwe una siku za kufunga na siku za kula. Kwa hiyo usiwe unaacha kabisa kufunga, wala usifunge mpaka ukapitiliza ukajinyima zile siku ambazo ulitakiwa usifunge angalau ule mchana, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ibada zake zilikuwa ni kati na kati, na sisi ni ummatan wasata, umma wa kati na kati. Bwana Mtume alikuwa anafunga mpaka watu wanasema huwa hali mchana, na kuna kipindi anakula mchana mpaka watu wanasema huwa hafungi. Hakadha kana salawatullahi wasalamuhu alayhi, na hii ndiyo al-iqtisad. Na taban kwa kadri tunavyoendelea tutakuja kuona baadhi ya mifano na matukio mengine yalitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akatoa maelekezo kwa masahaba kwamba pamoja na kuwa una nguvu ya kufanya ibada, lakini nakushauri usifanye hivi, fanya hivi. قال الله تعالى: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. وقال تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Hizi ndio aya ambazo shekhe amezitanguliza kwenye mlango huu al-iqtisadu fi at-ta'a. Ya kwanza ni suratu Taha, ameanza mwanzo kabisa wa sura Taha, Allahu a'lamu bil murad. Hizi zinaitwa al-hurufu al-muqatta'a, na baadhi amesema Taha ni jina la mtume. Sawa sawa. Hata kama tujalie mtume alikuwa anaitwa Taha, lakini Taha hiyo ya jina lake kama ni jina basi ni tofauti na Taha hii. Hii Taha ni mfano wa alhurufu almuqatta nyingine zilizomo ndani ya Qur'an kama vile Hamim, Qaf, Alif Lam Mim, Kaf, Ha Ya Ain, Sad, Alif Lam Mim, Ra. Hizi zote zinaitwa alhurufu almuqatta'a. Hizi ni herufi za Kiarabu. Hapa tuna ta na tuna ha, na Waarabu huwa hawazitumii hizi herufi kwa maana, yani ta kwa Waarabu haina maana, ni herufi tu, na ha kwa Waarabu haina maana, ni herufi. Kama ambavyo alfabeti za lugha yoyote, hata ukija A, E, I, O, U, hizo irabu, labda uje A, B, C mpaka Z, ni herufi tu, hazina maana. Zinapokusanywa zikatengeneza neno, ile neno ndio linakuwa na maana. Kwa hiyo hizi zinaitwa alhurufu almuqatta'a. Katika matumizi ya kawaida hazina maana, lakini kuwekwa ndani ya Qur'ani kuna maana dhahiri. Kwa hiyo hiyo maana yake Allahu a'lam. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatuja kuteremshia hii Qur'ani ili upate mashaka, upate taabu, upate uzito. La, ma anzalna alayka alqur'ana Litashqa, hatuja kuteremshia hii Qur'ani ili upate tabu, upate matatizo. Basi kama wewe ni wa ibada, ibada mpaka unakosa muda wa kula. Kama ni qiyamul layli, qiyamul layli mpaka unakosa muda wa kulala. La, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Uislamu haujaja ili watu wawe madarueshi. Tarifuna darawish. Madarueshi kuna wale watu ambao duniani walishatoka lakini akhira hawajafika. Yani wanaishiishi tu, hawaeleweki eleweki, yani ukiwaona nguo zao chafu, hawataki kufua, wamejaa vumbi, utafikiri wako kwenye hija, kumbe wako katika maisha ya kawaida. Ukiwauliza kwa nini, wanasema sisi dunia bana, sisi na dunia mbali mbali kabisa. Basi tafuteni sayari nyingine mkaishi. Huwezi ukasema wewe na dunia mbali mbali wa anta fi dunya. Haina maana kwamba dunia ikumeze, lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kwa hiyo Qur'ani haikuteremka ili Waislamu waishi kwa tabu, waishi kwa mashaka, wasile vizuri, wasivae vizuri. La, la, la. وقال تعالى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allah anakutakieni wepesi katika mambo yenu wala hakutakieni uzito. Taban aya hii imekuja katika mnasaba wa mambo ya kufunga, kwamba aliye msafiri anaruhusiwa kuacha kufunga, mgonjwa anaruhusiwa kuacha kufunga, atakuja kulipa masiku mengine. Kwa nini? Yuridu Allahu bikumul yusr, Allah anakutakieni wepesi. Kama wewe una dharura ya kisheria, wacha kufunga, utakuja kulipa siku nyingine. Fa'iddatu min ayamin ukhar, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni wepesi. Ndio maana kufunga Ramadhan ni lazima, lakini unapokuwa na dharura unaruhusiwa kuacha kufunga. Sio kwamba mimi mgonjwa hoi bin taabani, lakini kwa sababu ni Ramadhan lazima nifunge. Hakuna Uislamu wa hivyo. Au mimi ni msafiri, hata kama ni msafiri lazima nifunge. Hakuna Uislamu wa hivyo. Uislamu sio mgumu kiasi hicho. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikum al-usra. Wa fil babi hadith, na katika mlango huu vile vile kuna hadithi kadhaa. Tuanze na hadithi ya kwanza. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dakhala alayha wa indaha imra'a. Qala man hadhihi? Qalat hadhihi fulana tadhkuru min salatiha. Qala ma alaykum bima tutiqun fawallahi la yamallu Allahu hatta tamallu wa kana ahabbu ad-din ilayhi ma dawama sahibuhu alayhi. Muttafaqun alayhi. Qala wa ma kalimatu nahyin wa zajrin wa ma'na la yamallu Allahu ay la yaqta'u thawabahu ankum wa jazaa a'malikum wa yu'amilukum mu'amalata al-mal hatta tamallu fatatruku fayanbaghi lakum an ta'khudhu ma tutiquna ad-dawama alayhi liyaduma thawabuhu lakum wa fadluhu alaykum. Hii ni sherehe ya baadhi ya maneno. Hadithi ni muttafaqun alayhi, bimaana akhrajahu al-Bukhari, anayepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Iman, babu ahabbu ad-dini ila Allah adwamuhu, hadithi nambari 43. Na anayepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Salati al-Musafirin, babu amri man na'asa fi salati, hadithi nambari 785. Nafikiri kwenye vitabu vyenu pia hii ndio hadithi ya kwanza, sije tukaachana. Inasimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume dakhala alaiha, aliingia kwa Bi Aisha, wa indaha imraa, kuna mwanamke alikuwa na Bi Aisha pale. Qal, bwana mtume akasema, man hadhihi, huyu nani? Qalat, Bi Aisha akasema, hadhihi fulana, huyu ni mwanamke fulani. Hadhihi fulana, huyu ni mwanamke fulani, akamtaja kwa jina lake. Tadhkuru min salatiha, kisha Bi Aisha akaanza kutaja baadhi ya ibada za huyu mwanamke kama vile sala, kwamba huyu mwanamke mashallah penda kuswali hakadha, akawa yani anamsifia hususan kwenye upande wa ibada ya sala, kwamba huyu hapiti na swala mashallah, penda kuswali sunna, penda kuswali duha. Qal, bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akasema, mah mah bimaana koma, yani ukfuf. Hii inaitwa ismu fi'lin, ismu fi'l. Mah Bimaana ukfuf, tosha tosha tosha, ma tosha hapo ulipo, usiendelee kumsifia sifia. Alaikum bima tutiqun, fanyeni yale mnayoyaweza. Alaikum bima tutiqun, fanyeni yale mnayoyaweza katika ibada, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Usiswali sana mpaka ukapitiliza ikawa ni kasi ya soda tu, wiki moja, wiki inayofuata hoi bin Taaban. La, alaikum bima tutiqun, dumuni na yale ambayo mnayaweza katika ibada. Ni maana msizikalifishe nafsi zenu mkazipa tabu katika kufanya ibada ambazo hamziwezi na hamzimudu. Alaikum bima tutiqun, dumuni na yale ambayo mnaweza. Fa wallahi, kwa hakika Allah, na ninaapa kwa jina la Allah, la yamallu Allahu hatta tamallu, Allah hachoki mpaka na nyinyi mchoke. Na Sheikh amefasiri hapa chini maana la yamallu Allahu, Allah hachoki, ai maana yake la yaqta'u thawabahu ankum wa jazaa a'malikum, Allah hatokata thawabu za malipo yenu. Wa yu'amilukum muamalata almali hatta tamallu fatatruku, na amiliane na nyinyi muamala wa yule aliyechoka mpaka pale ambapo nyinyi mtachoka, mtaacha kufanya taa. Yani Allah hatoacha kuwalipa mpaka pale mtakapoacha kufanya. Fayambaghi lakum an ta'khudhu ma tutiquna ad-dawama alayhi, hivyo mnatakiwa mfanye yale ambayo mnaweza kudumu nayo. Liyaduma thawabuhu lakum wa fadluhu alaykum, ili thawabu za Allah nazo ziendelee kudumu na aendelee kuwamiminia fadhila zake. Fawallahi la yamallu hatta tamallu, Allah hachoki mpaka nyinyi mtakapochoka. Bimaana thawabu za Allah ni thawabu endelevu. Kama unafanya khairi hata kama ndogo, Allah anaendelea kukulipa kila siku, tofauti na yule ambaye amekurupuka akajitahidi katika ibada wiki moja tu, wiki inayofuata hana tena nguvu. Ina maana ukiacha kufanya basi malipo nayo yanakatika. Fa wallahi la yamallu hatta tamallu. Qala wa kana ahabbu ad-dini ilayhi ma dawama sahibuhu alayhi. Huenda haya akawa ni maneno ya Bi Aisha radhiyallahu anha kwamba ilikuwa dini ama amali njema zinazopendeza ni zile ambazo mwenye kufanya hizo amali atadumu. Na hivi pia ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kana habbu dini ilayhi adwamahu, ilikuwa mambo yanayopendeza zaidi katika dini yanayofanywa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi ni yale ambayo anadumu nayo. Kwa yeye mwenyewe alikuwa hivyo, lakini umma wake vile vile alikuwa anauhimiza pia uwe na tabia hiyo, fanya khairi ambayo utadumu nayo, wa inqalla, hata kama khairi hiyo itakuwa ndogo. Lakini kupata tu ile hamu ya kufanya ibada ukafanya ibada bila utaratibu, siku mbili tatu nne tano umechoka, umeacha tena ibada ambazo asili yake ni ibada endelevu, hii itakuwa sio sawa. Ndio maana unakuja huu mlango wa al-iqtisadu fi taa, kuwa wakati na kati katika mambo ya taa. Usiache kabisa wala usifanye mpaka ukajichosha wakati ambao hujapewa maelekezo hayo. Taban alhadithi na mnasaba wake na mlango huu al-iqtisadu fi taa ni haya maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alaykum bima tutiqun, ay khudhu min al-amali ma tutiqun, fanyeni yale matendo ambayo mnayaweza. Lakini katika faida nyingine tofauti na mnasaba wa mlango, tunaona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoingia nyumbani kwake akamkuta Bi Aisha yuko na mwanamke, akamuuliza man hadhihi, huyu nani? Na ni mwanamke mwenzake, alayhi kadhalika. Hapa faida adhim tunayoipata ni kwamba unapoingia kwako ukakuta mtu humwelewi, labda unatakiwa uulizie, hata kama ni mwanamke, kamtembelea mwanamke mwenzake, huyu nani? Sababu si kila mwanamke anafaa kumtembelea mkeo, eh? Wengine wanakuja kuharibu familia, na kuna wanawake ni hodari bana, wewe umekaa hapa maisha gani unaishi? Angalia pazia limechoka namna hii. Watu wana mapazia. Angalia KTV, wakitakiwa wenye TV wewe utatoka, TV kimechoka hichi, black and white. Watu wana maflati. Yaani kuna wanawake kazi zao ndo hizo tu. Sasa mkeo atajazwa, ukija yani huelewi ana jini gani yani. Unaona siku hiyo nyumba kama vile ndo amehamia siku ya kwanza wakati yupo miaka 9.
Lakini hiyo nyumba itakuwa haifai siku hiyo. Kitanda gani hiki? Godoro gani hili? Shuka gani? Wewe si umelala hapa miaka 9. Lakini kuna ifriti ameshaingia pale akamtafuna kichwa. Kwa hiyo Bwana Mtume kaulizia ili ajue nani, aone kwamba huyu anafaa kubaki hapa na kuongea na mke wangu au hafai. Na wale wanawake wasikasirike kwamba unamuulizia nini mwanamke mwenzangu. Wewe mwanamke mwenzako, lakini si upo kwangu. Kwa hiyo mwanamume ana haki hiyo ya kuulizia kwamba huyu yule naye ni nani. Kama ataambiwa mtu ambaye nafsi yake inapata tumanina, basi itakuwa khairi. Lakini kama atakuwa si, ana uwezo wa kumpiga marufuku kwamba huyu sitaki kumuona amekanyaga tena hapa, huyu mwanamke siye, wa hakadha. Lakini vile vile hadithi imethibitisha kwamba Allahu la yamallu, Allah hachoki. Almalal katika lugha ya kawaida ni kuchoka, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa namna ambayo inanasibiana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ashahid, mtu unatakiwa ufanye ibada kadri ya uwezo wako, usipitilize kiasi ya kwamba itafika wakati ibada hiyo itakuchosha. Ndio maana Abdullah ibn Amr ibn al-As ni mfano mzuri wakati ule wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Abdullah ibn Amr ibn al-As huyu alishawahi kutoa maazimio kwamba la sumanna an-nahara wala aqumanna al-layla ma ishtu, mimi siku zote nitafunga na siku zote nitakuwa nasimama qiyamul layl, siku zote, yani maisha yangu yote. Na hii ni hirsi yake katika kupenda khairi. Hizi habari zikafika kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume akamwambia, anta alladhi qulta dhalika, wewe ndiye ambaye ulisema kwamba utafunga maisha yako yote, utaswali usiku maisha yako yote. Akasema ndiyo ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia, innaka la tutiqu dhalika, Abdullah, hili huliwezi, hili uliloazimia huliwezi. Akamwambia, kama unataka ufunge basi katika kila mwezi funga siku ngapi? Siku tatu ambazo zinaitwa ayyamul bid, mwezi 13, 14 na 15. Huyu bwana akasema, inni utiqu akthara min dhalika, mimi nina nguvu ya kufunga zaidi ya siku tatu kwa mwezi. Basi bwana Mtume akamwambia, ikiwa una nguvu funga siku moja, wacha siku moja, funga ya Nabiullah Daud. Akamwambia, ya Rasulullah, inni utiqu akthara min dhalik, mimi naweza pia zaidi ya hapo. Akamwambia hakuna zaidi ya hapo, hapo ndo mwisho, funge siku uache siku. Kwa hiyo kweli akawa anafanya hivyo, lakini umri ulipokwenda mbele sasa, ikawa hata hiyo kufunga siku moja na kuacha siku moja ni mtihani. Akasema laitani qabiltu rukhsata an-nabii sallallahu alayhi wa sallam, najuta lau ningelipokea rukhsa niliyopewa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi ya kufunga siku tatu tu kwa mwezi, lakini nimejifanya nina nguvu, nikasema naweza zaidi ya hapo. Sasa hivi yanishinda hii. Kwa hiyo mwisho ikawa anafunga siku 15 mfululizo, anafungua siku 15 mfululizo. Yani hii ni ushahidi kwamba Muislamu anatakiwa awe wakati na kati katika ibada, afanye ibada ambayo anaweza akadumu nayo. قال وعن أنس رضي الله عنه قال جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وآله وسلم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فلما أخبروا كأنهم تقالوها وقالوا أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. قال أحدهم أما أنا فأصلي الليل أبدا، وقال الآخر وأنا أصوم الدهر ولا أفطر، وقال الآخر وأنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. فجاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إليهم فقال أنتم الذين قلتم كذا وكذا، أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، لكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. متفق عليه. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Nikah, babu targhibi fi nikah, hadithi nambari 563. Na amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Nikah vile vile, babu man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, hadithi nambari 1401. Anayesimulia katika masahaba ni Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anasema jaa thalathatu rahtin, vilikuja vidume vitatu, Ila buyuti azwaji nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwenye nyumba za wakeze Mtume. Kuna watatu katika masahaba walisema hebu twende kwenye nyumba moja kati ya nyumba za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wanafuata nini? Yasaluna an ibadati nabii sallallahu alayhi wa sallam, wanaulizia kuhusiana na ibada ya Mtume, kwamba tunapokuwa naye huku nje tunaona anafanya hivi, anaswali duha, sijui anafanya kitu gani, lakini anapoingia huku ndani huwa anafanya ibada gani? Lengo ni kwamba wamuige Mtume kwa ibada anazozifanya pia ndani ya nyumba yake, kama ni kisimamo cha usiku, kama anasoma Qur'an, na wao wafanye kama anavyofanya Mtume, hirsan minhum yani fi at-ta'a. Qala falamma ukhbiru an ibadati an-nabi ka'annahum taqalluha, walipoelezwa kwamba Mtume anafanya moja mbili tatu, wakaona mbona kama vile kawaida tu. Alafu akajipa moyo, waqalu, wakasema aina nahnu minan nabii sallallahu alayhi wasallam, sisi tuko wapi mana na Mtume? Mtume yuko mbali, sisi tunatakiwa tujitahidi zaidi. Kwa nini Mtume yuko mbali? Qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Mtume kasamehewa madhambi yake yaliyotangulia, yani yaliyopita na yatakayokuja. Kwa hiyo hizi ibada tulizoelezewa za Mtume hizi inaonekana hizi ni ndogo, kwa sababu yeye hali yake tofauti na hali yetu. Sisi hatujasamehewa, yeye amesamehewa. Kwa hiyo ina maana sisi tunatakiwa tujitahidi zaidi kwenye ibada, sababu madhambi yetu ni madhambi mingi sana. Wanajipa moyo na ni lugha ambazo wanazitumia na zinafanana kweli kiuhalisia, lakini ziko tofauti na sheria, kwa sababu sisi ambaye tunatakiwa tumuige nani? Ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fanya ibada utakavyofanya, lakini hutakiwi kumvuka Mtume, yani hutakiwi kuvuka mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kama mafundisho aliyopewa, funga ya faradhi ni ya mwezi wa Ramadhani tu, wewe huwezi ukasema hii ilikuwa ya masahaba kwa sababu wao walikuwa ni watu wema. Sisi funga ya faradhi tutaifanya Rajabu, Shaaban na Ramadhan, miezi mitatu, sababu madhambi yetu ni mingi sana. Hii itakuwa dini yako binafsi. Kwa hiyo hawa masahaba baada ya kutathmini kwa namna hiyo, qala ahaduhum, mmoja wao akasema, wanatoa maazimio sasa, amma ana fa usalli al-laila abada. Mtume alikuwa anaswali na anapumzika. Mimi maazimio yangu nitaswali usiku kucha, likizama tu mimi qiyamul laili mpaka unaingia muda wa alfajiri. Waqala al-akhar, na mwingine akasema, wa ana asumu ad-dahra wala uftir, na mimi nitafunga siku zote na haitotokea kula mchana. Wa ana asumu ad-dahra wala uftir, mimi nitafunga dahari, muda wangu wote nitafunga. Waqala al-akharu, na mwingine akasema, wa ana a'tazilu an-nisa, na mimi na wanawake tena ndio basi. Fala atazawaju abada, haoi mtu hapa. Kwa hiyo huyu naye kaeka maazimio kwamba mimi mambo ya kuoa bana yatanishughulisha, mama roho upeleke mtoto kliniki, vi mara kitu gani, la atazawaju nisa, siowi tena. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilayhim, bwana mtume akawajia hawa watu baada ya kuwa amerudi nyumbani kwake, akaelezwa kwamba kuna watu wamekuja hapa wakaulizia moja mbili tatu, wakatoa maazimio yao. Bwana mtume akawafuata msikitini. Fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilayhim faqal, bwana mtume akawajia hawa watu akasema, antum alladhina qultum kadha wa kadha, ndio nyinyi ambao mmesema hivi na hivi, mwingine kasema hili, mwingine kasema hili, ndio nyinyi sio? Jawabu ni kwamba wakaeleza ndio sisi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatoa maelekezo akasema, ama wallahi, haki ya Mungu, ama wallahi, tambueni wallah, inni la akhshakum lillah wa atqakum lah, mimi namuogopa zaidi Allah kuliko nyinyi, namcha zaidi Allah kuliko nyinyi, lakini asumu wa uftir, pamoja na hivyo mimi kuna wakati nafunga na kuna wakati nafungua. Nyinyi hamna ucha Mungu kushinda mimi. Wa usalli wa arqudu, lakini naswali usiku na kuna muda pia nalala. Qumi llaila illa qalilan, hiyo qalil unapumzika, nisfahu au inqus minhu qalila. Qala wa tazawwaju nisa, na mimi pia naoa. Kwa hiyo maazimio yenu yote hayo ni maazimio batili. Kisha akasema faman raghiba an sunnati falaisa minni, yule ambaye ataichukia na kuacha kuifanyia kazi sunna yangu na mwenendo wangu, huyo si katika mimi. Angalia hadithi hii jinsi hawa masahaba walivyokuwa na hirs ya kufanya kheri mpaka wakapitiliza katika maazimio.
Pamoja na kuwa alichokikusudia ni kufanya kheri, lakini haya si maelekezo ya sheria. Sheria haikuja ili itutese kwamba wewe funga tu maisha yako yote usile mchana. Hapana, funga lakini pia upate siku ule mchana. Sheria haijatuwekea wajibu kwamba wewe usiku mzima likizama tu jua basi ni qiyamu laili mpaka panakucha. Hapana, swali usiku lakini pia pata muda wa kupumzika. Sheria haijatuambia kwamba wewe kwa sababu unapenda ibada basi wala usifikirie mambo ya kuoa, maana kama babako asingeoa wewe ungezaliwa? Abadan. Kwa hiyo ndio maana Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi yani kana yanha sahaba an tabattul, kama anavyosema Uthman ibn Mad'un fima akhrajahu al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala. Anasema Uthman ibn Mad'un, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yanhana an tabattul, Bwana Mtume alikuwa anatukataza tabattul. Najua tabattul ni hiyo itizalu nisa, yale maisha ya kuishi kwamba msitaki kuoa mimi na wanawake bana, vitu mbalimbali. Na anasema Umar ibn al-Khattab, kama sijasahau, yani mtu ambaye anasema mimi na wanawake mbalimbali ni moja kati ya vitu viwili, ima mgonjwa huyu atafutiwe dawa, au kuna sehemu wanakwenda kujibanza, yani muhuni. Lakini kwa mtu aliyetimamu kabisa hawezi akasema mimi na wanawake bana mbali mbali kabisa. Ndio maana tumewekewa utaratibu wa kuoa, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kwa hiyo Uislamu unataka vijana waoe, wanaume waoe na wanawake waolewe. Mwanamke pia hawezi akasema mimi bana, mimi kuolewa sitaki. Una nini wewe hutaki kuolewa? Na yeye pia ni moja kati ya mawili, ima muhuni au mgonjwa. Mgonjwa apewe dawa, muhuni apewe dawa. Kwa hiyo kana nabii sallallahu alaihi wasallam yanhana anit tabattul, bwana mtume alikuwa anatukataza tabattul, yale maisha ya kuishi kwamba mimi na wanawake hamna. Anasema walau adhina lana lakhtasaina. Anasema Uthman ibn Mad'un, lau mtume angetuidhinisha kwamba sasa haya anataka kuishi bila ya mke aishi, anasema tungejiasi. Walau adhina lana lakhtasaina, mtume lao angetuidhinisha kwamba haya sasa ishini bila wanawake, tungejiasi. Lakini hatukujiasi kwa sababu tunatakiwa tubaki tuwe watu waliokamilika, ili hii ibada ya ndoa iendelee na kizazi pia kiendelee. Na kweli wako watu wenye akili hizi mpaka hivi sasa kwamba ukioa bana mke atakushughulisha hakadha, wakati ndoa yenyewe ni ibada. Lakini shahid ni kwamba Uislamu unakupangia mambo ambayo hayatakutoa katika ubinadamu wako. Utakuwa unafanya ibada kama maelekezo ya sheria, lakini ndani ya ibada hiyo unapata yale mahitajio ya kimwili katika namna vile vile ambayo ni ya ibada. Kwa hiyo fil hadithi dalilun ala annahu yanbaghi lilinsani an yaqtasida fil ibada, bal yanbaghi lahu an yaqtasida fi jami'i umurihi. Kwenye hadithi hii kuna dalili kwamba Muislamu anatakiwa awe wakati na kati katika ibada, bali katika mambo yake yote kwa ujumla. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala halaka al-mutanatti'un, qalaha thalatha, رواه مسلم. قال والمتنطعون أي المتعمقون المتشددون في غير مواضع التشديد. حديث ميبوكيا الإمام مسلم kwenye kitabu al-ilmi babu halaka al-mutanatti'un, hadithi nambari 2670. Anayesimulia katika masahaba ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala, kwanza bwana mtume amesema halaka al-mutanatti'un, almutashaddiduna, wameangamia wale wenye kutia uzito katika mambo, hawa wameangamia. Qalaha thalatha, bwana mtume aliyesema haya maneno mara tatu. Almutanatti'un, wazee wa kutia ugumu kwenye dini. Hapa amefasiri almutanatti'un bimaana almutaammiquna, wanaokwenda kina, wapekenyuaji. Almutashaddiduna, wanaotia ugumu. Fi ghairi mawadhi'i tashdid, sehemu ambazo wala hazihitaji ugumu. Hawa wameangamia. Na kuna mifano mingi ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna ya hawa watu ambao wanaweza kuitwa almutanatti'un. Mathalan Banu Israil katika kisa cha kuchinja ng'ombe, huu ni mfano wa almutanatti'un. Wameambiwa tu idhbahu baqara, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Jamani, mwatakiwa mchinje ng'ombe. Kwa hili lililotokea, chinjeni ng'ombe, ichukue ni kipande cha nyama, mpigeni huyu aliyeuliwa, atapata uhai, atawaeleza kauliwa na nani.
Waliambiwa tu idhbahu baqara, chinjeni ng'ombe. Kwa hiyo ilikuwa inawatosha watafute ng'ombe yote wachinje, wafuate maelekezo. Lakini wakaanza kejeli, Musa unatufanyia utani, kama ni ng'ombe, ng'ombe wa aina gani? Je, anaelima au asielima? Ng'ombe wa rangi gani? Wakatajiwa rangi ambayo ni adimu, bakara safra. Wakaanza kuhangaika nalo sasa, wanatafuta ng'ombe wa njano. Ng'ombe wa njano mshamuona tangu mzaliwe? Lakini walimtafuta mpaka wakampata. Na siku zote unapotia ugumu, Allah naye anakutilia ugumu. Yani man shaddada shuddida alayhi, anayetia uzito katika jambo na yeye pia atatiliwa uzito. Kwa hiyo mara nyingine amri zinakuja, tufanya hivi, wewe fanya kile ambacho umeamrishwa. Ukitafuta kupekenyua pekenyua utaingia katika almutanatti'un, na mutanatti'un ni hawa watu ambao wanakuwa tayari wamebashiriwa kuangamia. Kwa hiyo ashahid ni kwamba tuchukue yale mambo ya kati na kati, tusitie ugumu katika mambo ambayo hayahitaji ugumu wa namna hiyo. Lakini katika mifano ambayo pia tunaweza tukaipiga kwenye kutiliana ugumu kwenye baadhi ya mambo, yani ugumu ambao sio wenye kuhitajika. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, yani ilipoteremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, watu walikuwa wanauliza maswali ya ajabu ajabu. Ikateremka hii aya, lakini Bwana Mtume vile vile akatoa maelekezo kwamba mlilokatazwa acheni, mliloamrishwa fanyeni, lililonyamaziwa nyinyi pia linyamazieni, sababu mnaweza mkapekenyua pekenyua mambo baadaye mkafaradhishiwa na pia hamtoyaweza. Halaka almutanatti'un, wameangamia wale ambao wanatia uzito na tashdidi katika dini, hao wameangamia. Tumalizie na hadithi ya Abu Huraira ambayo ni hadithi ya 4 katika mlango. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الدين يسر ولا يشاد الدين إلا غلبه فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. رواه البخاري. وفي رواية له سددوا وقاربوا واغدوا وروحوا وشيء من الدلجة القصد القصد تبلغوا. حديث يعني يبكي الإمام مسلم رواية kwanza لا الإمام البخاري kwenye kitabu al-Iman babu ad-dini yusrun hadithi nambari 39. Na riwaya ya pili hii sadidu wa qaribu ameipokea vile vile al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Ar-Riqaq babu al-qasd wal mudawama ala al-amali hadithi nambari 6463. Ni hadithi inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wasalam, inna ad-dina yusrun, hakika dini ni nyepesi mno, wala yushadda ad-dinu illa ghalaba, haitotiwa uzito dini isipokuwa aliyetia uzito itamshinda. Walan yushadda ad-dinu, qala ad-dinu huwa marfu'un ala ma lam yusamma fa'iluhu wa ruwiya mansuban, ay walan yushadda ad-dina ahadun. Hapa walan yushadda ad-dinu ala anna al-fi'la yushad mabni lilmajhul, walan yushadda ad-dinu, haitotiwa ugumu dini illa ghalaba, isipokuwa itamshinda yule ambaye ataitia ugumu. Lakini katika riwaya nyingine walan yushadda ad-dina ahadun, hatoitia uzito dini yoyote ila ghalaba, isipokuwa itamshinda. Hii dini haiendi hivyo bana. Ukijitia uzito itafika siku tu itakushinda. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, fasaddidu waqaribu wa abshiru. Fasaddidu yani if'alu shay'a ala wajhi as-sadad wal isaba, fanyeni mambo katika namna ya usawa. Waqaribu fa in lam yatayassar faqarib, ikiwa huo usawa haujaufikia basi pia ukaribie. Waabshiru, na kuweni na bishara kwamba mmefanya sawa na mmekaribiana na sawa. Wastainu bilghadwati warauha, qala alghadwa sayrun awwal an-nahar, na tumieni muda wa asubuhi alghadwa, warauha, na muda wa jioni.
Wa shay'in min ad-dulja, na sehemu ya usiku. Tumieni hizi nyakati katika kufanya ibada. Amezitaja hizi nyakati kwa sababu ndio maana wanasema wa hadha isti'aratun wa tamthil, sababu kiasli huu ni muda ambao unaonekana labda kwa wasafiri wanaotumia sana, hususan wakati ule asubuhi, jioni na usiku, ndio muda ambao umetulia na mtu anakuwa na nashat katika kufanya safari yake. Kwa hiyo hata wewe ambaye unafanya ibada, angalia muda mzuri kwa ajili ya kufanya ibada kama vile asubuhi, jioni na usiku. Basi itumie hii mida vizuri kwa ajili ya kufanya ibada na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema alqasda alqasda tablughu, kuweni wakati na kati katika kufanya mambo yenu, mtafika kule ambako mnatakiwa mfike. Yani ukidumu na ule ukati na kati katika ibada, utakwenda nayo vizuri sana ibada, lakini ukiwa unapitiliza au unapunguza, itafika wakati utakuwa unafanya ndivyo sivyo. Katika sherehe amesema maanahu, na maana kamili ya hadithi, istainu ala ta'ati llahi azza wa jalla bil a'mali fi waqti nashatikum wa faraghi qulubikum, tumieni nyakati nzuri katika kufanya taa, nyakati ambazo pirika pirika zimepungua na nyoyo pia zimetuaa. Bihaithu tastalidhuna alibada wala tasamun, muda ambao mkifanya ibada mtapata ladha ya ibada wala hamtochoka. Watablughuna maqsudakum, na mtayafikia malengo yenu. Kama anna almusafira alhadhiqa, kama ambavyo msafiri makini, yasiru fi hadhihi alawqat, huwa safari yake inafanyika katika hizi nyakati. Wayastarihu huwa wadabbatuhu fi ghairiha, na nyakati nyingine huwa anajipunzisha yeye na kipandwa chake. Fayasilu almaqsuda bighairi ta'bin, anafikia kule anapokusudia pasi na kuchoka. Wallahu a'lam. Kwa hiyo hadithi ni kama hadithi zilizotangulia, inatuhimiza tuwe wakati na kati katika kufanya ibada, na tufanye ibada wakati ambao ni wakati wa nashat, wakati ambao unakuwa umechangamka na akili yako iko vizuri, kama ambavyo tutakuja kuona kwenye hadithi za mbele. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alishawahi kupiga marufuku mtu kufanya ibada akiwa na hali fulani ambayo si hali ya uchangamfu, si hali ya umakini, si hali ya utulivu. Leo tukomee kwenye kipengele hiki au hadithi hii biidhnillahi taala. Juma lijalo tutaanza na hadithi nambari 146. Hadha wallahu taala alam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.